Nilizungumza kwenye map reading, nikasema unapojibu maswali yoyote ya map reading zingatia climate, relief na other features ambazo.
Shikamoo.
My Lord, I wonder.
Samahani mwalimu. Hichi ni kipindi cha kampeni. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa nijinadi kwa wanafunzi.
Wewe unagombea nini?
Mimi nagombea taaluma.
Taaluma.
Ndio.
Okay, una sera zipi ambazo unataka uwaambie wanafunzi kabla hujawaambia? Naomba uniambie mimi.
Cha kwanza kuzingatia muda. Walimu hawazingatii muda, hivyo wanafunzi wanakosa muda wa kula, inafanya wapate vidonda vya tumbo.
Sera nyingine?
Walimu mnachapa mno. Sana sana mkiwa darasani. Mkituchapa hapa, kule msituchape.
Manake ofisini tuwachape tu hapa, tusiwapeleke ofisini.
Msipeleke ofisini. Na mwisho ni fimbo tatu.
Ndiyo.
Labda mwalimu mkuu peke yake ndio anaweza akazidisha. Na sera nyingine.
Ehe, sera
Mkazi.
Ndiyo mwalimu.
Kuna wanafunzi watakuja kujinadi. Kaa chini. Kuna wanafunzi watakuja kujinadi, sawa?
Ndiyo.
Sio mwalimu.
Marahaba. Unafundisha geography topic ya kampeni tena.
Ndo nani amekuja kujinadi, anagombea nani taaluma.
Aha. Ndio mbona
Hebu msikilize mgombea, msikilize mwalimu huku unakazana na ubao na amefuta ambacho nilikuwa nafundisha hapa. Nilikuwa nafundisha map reading, kafuta kaandika kampeni.
James?
Ndio.
Si form 3
Form 3C bwana huyu.
Na nimetoka kule nimeacha haya maswali.
Umeacha maswali.
Kwa hiyo alikuwa amekuletea ufutio.
Sio ufutio, amekuja kujinadi saizi.
Sasa saa 6 dakika 20.
Ndio saa 6:20 ndio ameamua kuja saizi. Na tuliwaambia
Na kwenye kikao tulisema wajinadi saa ngapi?
saa 11 wabaki wenzao wanaondoka.
Na tena tukutaja sisi, walipendekeza wao.
Walipendekeza wao kwamba walimu tupate muda sisi wa kusoma, baada ya kusoma ndio tuje kujinadi. Yeye amekuja saizi.
My Lord, I wonder.
Mwalimu.
Na anasema kwamba eti sisi tunazidisha fimbo, tukimchapa mwanafunzi hapa tusimbebe, tusimpeleke ofisini wala uwanja wa Zambia.
I wonder.
Ndio.
Na kitu kingine amesema eti sisi walimu tunajipendekeza kufundisha.
Mwalimu.
Yani kipindi sio changu eti mimi naingia.
Ndio.
Kitu kingine ngoja kwanza, sio wanafunzi hapa mashahidi. Kitu kingine amesema eti walimu hatutakiwi kufuga ndevu.
Ndio.
Tunawachanganya dada zao wale wa form 4 na form 5 na form 6 tunawachanganya.
Ila mwalimu kwa
Ngoja kwanza, sikiliza wewe, usinidanganye mimi hapa.
Amesema kuwa mkweli.
Okay, kwa hiyo mimi ni muongo.
yaani ninachomaanisha mwalimu, samahani.
Haya. Ndio.
Cha kwanza mwalimu, umetufundisha tuende mbele ya muda. Kwa hiyo
Ngoja kwanza, kitu kingine umetoa homework kule, sijui ni kazi hajafanya.
Time travel.
Muulize kazi kama anayo.
Sawa, umefanya ile kazi yako ukuona.
sikuona. Yaani nilikuwa muda wa kampeni.
Ulikuwepo wakati nafundisha?
Na tangu lini form 3C, sijui form 4C huko akatokea kiongozi? Tangu lini? Kule anabaki ni Monte na mfuta ubao. Basi. Wewe unakuwaje kiongozi?
Sawa. Unataka cheo gani unachokigombea wewe?
Mwalimu mimi taaluma.
Taaluma.
Ndio.
Midterm iliyopita ulikuwa na ngapi? Division. Maana tukienda kwenye masomo huwezi kunipata.
Ilikuwa imebaki division moja niingie division 4.
Hiyo ni nini mwalimu hiyo?
Hiyo ni 4 tu iliyochangamka.
Yaani ilikuwa
Hamna chochote.
Mercy upon us.
Mate somo langu.
Au usiongee kwenye hesabu. Usiongee huko mwalimu, namuonea.
Labda huenda alikuwa na A tu ya mate.
Labda.
mwalimu uligoma kusaishia mtihani wa mase kwa sababu uliniambia mimi sijiwezi.
Alivyo mnafiki ile mitihani sikusahisha mimi. Si walisahisha panel.
Ndiyo. Na mwalimu yoyote lazima asahishe mtihani. Inawezekana alikusanya tu karatasi ambalo aidha alikalili tu maswali akayahamishia kule basi. Sasa utasahisha maswali?
Sasa huyu tunamchelewesha. Mbaya zaidi mama yake jana kanipigia simu kasema naomba mwanangu umsimamie wewe na mkazi. Kwa hiyo tumekabidhiwa.
Jamani, kumbe unataka mimi kumbe nimekabidhiwa na wazazi.
Mwalimu, wanafunzi
Mimi sijui nilikuwa na wewe nyamaza wewe. Kamata hapa chini.
muda wa kampeni mwalimu.
Kamata chini hapa. Muda wa kampeni.
Sawa tumwache wanafunzi.
Unataka usemeje?
Tuishi kwa umoja wanafunzi. Mnaona kama tunapofanyiwa hivi
Tuishi kwa umoja.
Tunaofanyiwa kwa haya sawa, ndio tunaishi kwa umoja sasa.
mwalimu kuchangiana huko.
Na hawa ndio wanaoanzisha vurugu hata mtaani hawa.
Mwalimu, hii sheria imetoka wapi kuchangia?
Sheria gani?
Hamna mwalimu.
Kweli.